Uhali gani mwana Loko Digital, karibu tena kwenye ulimwengu wa tetesi ambazo zimejiri katika anga za kimataifa, lakini taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikituhabarisha kuhusiana na masuala ya kisoka. Klabu ya Young Africa imeachana na moja kati ya wachezaji watukutu kabisa katika ligi ya Tanzania Bara, Bernard Morrison. Tayari ameshapewa thank you, maana yake kwamba ni safari ya kwaheri, kwamba Bernard Morrison ni rasmi ameachana na klabu ya Yanga, kwa kila la heri katika safari yake mpya ambayo ataweza kuianza baada ya kuondoka hapo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini taarifa ambazo zipo katika anga za kimataifa tetesi ni kuhusiana na klabu ya Newcastle United wanakaribia kufikia makubaliano ya pound milioni 60 kumnunua kiungo wakati wa AC Milan ya Italia Sandro Tonali mwenye umri wa miaka 23. Kunako klabu ya Manchester United wameungana na klabu ya Arsenal kutaka kumsajili kiungo wakati wa Uingereza Declan Rice, huku Red Devil wakizingatia mkataba wa mchezaji pamoja na pesa inayohusishwa mlinzi wa Uingereza Harry Maguire mwenye umri wa miaka 30 au kiungo wa Scotland Scott McTominay. Klabu ya West Ham kama watahitaji kumuuza Declan Rice, Manchester United wapo tayari kutoa kiasi cha fedha, lakini pia wachague West Ham kama wamchukue beki Harry Maguire ama kiungo Scott McTominay iwe sehemu ya mpango wa usajili. West Ham wanataka kuanzia pauni milioni 100 iwe ni pesa sahihi ya kuweza kumchukua mchezaji huyo. Kwa hiyo hiyo ndio pesa ambayo West Ham mpaka sasa wameweka katika meza kwa ajili ya kiungo huyo. West Ham wana nia ya kumleta Scott McTominay kwenye klabu hiyo iwapo Declan Rice ataweza kuondoka. Kwa hiyo dili linaweza kuwa ni rahisi kwa Manchester United kwa wao, aidha wapeleke fedha na wamwachie Scott McTominay kuweza kukamilisha dili hilo. Tukumbuke klabu ya Arsenal ilipeleka paundi milioni 90 ambazo zilipigwa na chini kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa hiyo West Ham wanasubiri kuona namna gani wanaweza kulikamilisha dili hilo. Manchester City pia wanashindania kumwania Rice, huku West Ham wakipendelea dili ambalo lingemfanya kiungo wakati wa Uingereza Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 27 kuweza kuhamia katika klabu hiyo ya London Stadium. Kiungo wakati wa Manchester City na timu ya taifa ya Ureno Bernardo Silva mwenye umri wa miaka 28 anakaribia kuhamia ligi ya Saudi Arabia. Bayern Munich wako tayari kumruhusu mshambuliaji wa Senegal Sadio Mane mwenye umri wa miaka 21 kuondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto, huku klabu ya Newcastle United ikitaka kumsajili mshambuliaji huyo wa zamani wa Liverpool. Pia anataka kumsajili Ruben Neves mwenye umri wa miaka 26 kutoka kwa mkopo baada ya kiungo huyo wa Ureno kukubali kujiunga na klabu ya Al Hilal kutoka Wolverhampton Wanderers kwa ada ya paundi milioni 47 wiki hii. Mshambuliaji wa Tottenham Hotspur na timu ya taifa ya England Harry Kane bado ana matumaini ya kuhamia Manchester United msimu huu wa joto. Hili ni kwa mujibu wa gazeti la Mirror. Manchester United na Bayern Munich wamepewa nafasi kubwa ya kumsajili mshambuliaji wa Frankfurt na timu ya taifa ya Ufaransa Randal Kolo Muani mwenye umri wa miaka 24. The Red Devils wanafikiria kumnunua kipa wa Inter Milan na timu ya taifa ya Cameroon Andre Onana mwenye umri wa miaka 27. Burnley, timu ya inaongozwa na kocha Vincent Kompany, wanatazamiwa kumsajili beki wa Jamhuri wa Ireland Dara O'Shea mwenye umri wa miaka 26 kutoka klabu ya West Bromwich Albion. Bournemouth wanakaribia kukamilisha dili la paundi milioni 9.5 na Roma kwa ajili ya kumnunua forward wa Uholanzi Justin Kluivert mwenye umri wa miaka 24. Hii ni kwa mujibu wa Talksport.
Brentford wako kwenye mazungumzo ya juu zaidi ya kutaka kumsajili beki wa Jamhuri wa Ireland Nathan Collins mwenye umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers. Hii taarifa ukiingia katika mitandao ya Sky Sport unaweza kukutana nayo taarifa hii. Kiungo wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Uholanzi yani Gravenberch mwenye umri wa miaka 21 anasema huenda akalazimika kuondoka katika klabu hiyo ili kuweza kupata muda zaidi wa kucheza, na tayari milango ya Liverpool imefunguliwa kuweza kujiunga na mchezaji huyo ambaye wamekuwa wakimwania kwa muda mrefu sasa. Hivyo ni swala la Liverpool wao wenyewe wao kwenda kukamilisha usajili wa kiungo huyo. Kiungo wakati wa Italia Jorginho mwenye umri wa miaka 31 anataka kusalia ndani ya klabu ya Arsenal licha ya kutakiwa na klabu ya Lazio. Hii ni Evening Standard limeripoti taarifa hii. Kiungo wakati wa Chelsea na timu ya taifa ya Morocco Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 30 anakaribia kuhamia katika klabu ya Al Nassr kwa pauni milioni 8. Mwisho kabisa ni kiungo mwenza wa Chelsea Callum Hudson-Odoi mwenye umri wa miaka 22 pia anaweza kuondoka kunako klabu ya Chelsea na kuelekea kule nchini ya Saudi Arabia. Klabu mbili za Pro League, Saudi Pro League zikihitaji mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza. Hizo ni tetesi tu ambazo zimetufikia siku ya leo. Endelea kufuatilia channel yetu, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuweza kupata